لما تم من أمره على الراجل تسعة الأشهر القمرية، آن للزمان أن يجري صدى صدى. حضر أمه ليلة مولد
Salamun alaika ya Rasuli, salamun alaika ya Nabi, salamun alaika, salamun alaika, salawatullahi alaika, salawatullahi alaika. Ya Nabi, ya Nabi, salamun alaika ya Rasuli, salamun alaika. Ya Nabi, salamun alaika ya Rasuli, salamun alaika, salawatullahi alaika, salawatullahi alaika. Tumswalieni wetu Qurashia aliyepandishwa mbinguni kakwea. Tumswalieni wetu Qurashia aliyepandishwa mbinguni kakwea, akamuona Mola basi na pazia, macho ni meupe akimwangalia, akamuona Mola basi na pazia, macho ni meupe akimwangalia. Nabi, Nabi, salamu alaika ya Rasuli, salamu alaika. Ya Nabi, salamu alaika ya Rasuli, salamu alaika, salawatullahi alaika.
طوبى ثم طوبى
Allah.
فطوبى ثم طوبى ثم طوبى ثم طوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه. عطر اللهم.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد للصلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Sallallahu ala Muhammad. Naam, inshallah hadhara yetu hii imehudhuriwa na wahadhiri wa namna mbalimbali, na haitakuwa heshima kama sitawapa fursa ya kusema walau ya dakika mbili kutusalimia inshallah. Na nafasi hii bila kuchelewa, ya kwanza kabisa tunampatia Sheikh Rashid Pilingu aje kutupa nasaha za dakika mbili tu kuhusiana na jambo letu hili inshallah. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, shughuli hii ni shughuli ya hakika. Hakika ni jambo ambalo linazoeleka, baadaye linapotea, baadaye linakuja tena, linazoeleka tena, yani halishiki moja kwa moja, sijui kwa sababu gani. Na vile vile changamoto zake, watu wengine huishi na dhana kwamba hakika vile ukipata msiba mtoto akifa ndio unamfanyia hakika, maana ndio kama hitima yake vile. Wengine wanaichukua kama hivi. Hasa kutokana na hivi, wengine wanaogopa kwamba tutafanyaje hakika mtoto wangu sinamtia nuksi hii, si anafanyia mtoto alokufa hii. Lakini ndugu zangu, hii ni ibada muhimu sana kufanya. Mungu akikujalia kupata mtoto, mfanyie hakika, na sio hakika, ni hakika kwa aini na qaf, hakika. Wanaingia sema ni hakika, wengine ni hakika, ni hakika. Na anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yuhibbu Allahu al-uquqa, Mwenyezi Mungu hawapendi watoto majeuri. Kwa hiyo unapomfanyia mtoto hakika ni kama namna ya kafara ya kuwa mtoto mwema, ya kuwa aondokane na majanga. Na vile Mwenyezi Mungu inakuwa, kuna hadithi moja kwamba mtoto anapozaliwa anakuwa kama na unyonge fulani, kama kuna kitu fulani kinahitajiwa kwake kimepungua. Yaani mtoto ni kama vile wewe umeamka asubuhi, alafu watoto hujawaachia chochote, wanakuangalia kama vile wanakusemesha kitu, baba, kuna kitu umesahau hujatuachia. Kwa hiyo anasema Bwana Mtume, mtoto anapozaliwa anakuwa kama kuna kitu kimemfunga, kama kuna kitu bado inatakiwa ufanye ili yeye sasa ndio awe amekamilika vile, na kitu chenyewe ni hakika. Kwa hiyo akasema wafanyieni watoto wenu hakika, na hakika ni kuchinja mnyama. Hakika ni kuchinja mnyama. Ukijaliwa mtoto wa kiume, basi mzazi atachinja mbuzi wawili kwa ajili ya mtoto wake huyo mmoja, na ukijaliwa mtoto wa kike, basi atachinja mbuzi mmoja. Na mbuzi wenyewe ni mbuzi aliyokamilika, asiye na dosari. Ni kama vile yale masharti ya mbuzi wa Eid al-Adha, basi masharti yale yale ya yule mbuzi Ndiyo yanatakiwa kwa mbuzi wa hakika, asiwe mwenye mapungufu, mwenye kasoro. Usifanye kama unaondoa lawama kijibuzi tu ili mradi, hapana. Nunua mbuzi ya swaka nona, watu wale, na ile nyama una hiari ima kuikatakata ukatoa sadaka ukawapa watu wakaenda wakapika majumbani mwao, ama ukaipika wewe ukawaalika wakaja wakala, yote ni sawasawa. Na vile vile kutokana na umuhimu wa hili, basi hata yule ambaye alichelewa anaweza kumfanyia mtoto siku yoyote, hakuna limit. Ipo kama unavyoona swala kuna waktul fadhila, lakini haina maana ukiukosa ule waktul fadhila, manake umeiswali swala ndani ya wakati kwenye jamaa kwa mwanaume, kwani umeipata waktul fadhila. Lakini kama ikiwa jamaa imepita, lakini muda si bado wewe muda wa kuswali upo, unaweza ukaswali, haikatazwi au kwamba iwe ndio basi. Na hakika ni hivyo hivyo, waktul fadhila, mtoto akiwa na umri wa siku 7 ama siku 14 ama siku 21, hivi huu ndio waktul fadhila, ndio nyakati ambazo ni sunna kumfanyia. Lakini inapokupita siku hizi kwamba ulikuwa hukujaliwa chochote, huna uwezo, mtoto na miaka 5, 6, 10, umepata uwezo, fanya. Na sio hivyo tu, hata wewe mwenyewe baba, kama ilikuwa wazee huko nyuma walisahau, walikuwa hawajui fadhila zake, umuhimu wake, wewe mwenyewe una uwezo, ifanyie. Hakuna limit, hata mtu mzima alifanyia. Na chengine kwamba umekosa uwezo wa mbuzi wawili, mtoto ni wa kiume, umejaliwa mbuzi mmoja, fanya huyo mbuzi mmoja kwanza, alafu jipange tena baada ya miezi, mwaka, ukapata tena mbuzi mwingine, unamalizia. Yote yanawezekana, hakuna uzito katika mambo ya dini. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuchukue hii ni fursa, tujifunze na tusiyadharau mambo ya dini yetu, yana faida kubwa. Kuna mambo mengine yanahitaji vitu kama hivi hivi. Hauoni wewe unaenda nyumba ya Muislamu mwenzako, wewe na mimi ndio tunajitahidi kufanya familia zetu ziwe za Kiislamu, si ndivyo eh? Si ndio tunavyotamani eh? Lakini unajikuta kwamba unaenda nyumba ya mtu hana swala hata moja, hata arifu hajui mambo ya dini, naye mbali mbali. Angalia watoto wake, swala zote tano wako msikitini. Unashangaa hawa watoto hawa inakuwaje? Sisi ambao tunapenda watoto wetu wawe hivi, watoto hawawi vile. Yule ambaye wala hana habari na mambo ya dini, mtoto wake yuko mbele kwenye mambo ya dini namna hiyo, basi unajikuta unahangaika hivi, na mke ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanahitaji juhudi, mengine ni bahati nasibu inakudondokea, mengine kama hivi hakika unamfanya mtoto wake hakika anafunguka kitu fulani hivi, basi tunamwona anaenda anakuwa mtoto mzuri, mtoto mwema, Allah anamjalia ufahamu, anapenda hiki na hiki na hiki. Wabillahi tawfiki, salamu alaykum.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Nimeambiwa nisalimie, lakini na mimi kikubwa ni kumwombea dua huyu kijana wetu. Mwenyezi Mungu amkuze makuzi aliyekuwa mema na muepushe na mabalaa na maradhi, na yeye na wazazi wake, insha Allah Mwenyezi Mungu awape umri uliyekuwa mwema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم صل على محمد وآله.
وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من كل خير ما سألك منه عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم عبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر ما استعاذك منه عبدك نبيك محمد عبادك الصالحون برحمتك يا أرحم الراحمين.
Ni nuru